Ndio hivyo nilivitaja kama vitatu vinne hivi. Cha kwanza swala la kwenda Zanzibar kama kutalii, sio kuperform. Harmonize hajastua kwenye engo ya mavazi. Yaani msanii ni package, lazima uvae sana. Yaani ukitokea pale uonekane kwamba huyu ndo D-Voice.
Kama D Voice ilitisha zaidi ya Harmonize.
Ah, kaka, Joti anakuambia ah. Sasa umeona sasa hivi anapostiwa mpaka kwenye peji kubwa za fashion huko duniani.
Dude lake kama kipepeo lile.
Ndo fashion zilivyo. Kwa hiyo amekula zake vesti, tena vesti ile ya kukata ile.
Harmonize amekula vest nini?
Kwenye ile clip unaona Diamond ana perform kwa Masava, anacheza. Ah.
Nasikitisha.
Yaani ile mimi. Wewe unacheza vipi wewe?
Nyimbo ya dui yako.
Kaka umesimama kabisa. Na unawapa na watu mikono koma Sava.
Unakatika.
Koma. Yaani sijajua ni alitaka achieve nini. Umeona Simba? Harmonize ana perform, kafanya ana energy sana Harmonize kwenye jukwaa na kafanya poa. Simba anacheka, anapiga makofi kistar. Hongera sana sawa.
Hongera kijana wangu.
Sasa we koma Sava, unainuka kabisa rafiki yangu, una watu
Kama shabiki.
Kwa hiyo bwana, hakuna pambano, hakuna tunasema Diamond hana mpinzani Tanzania, na hiyo wenyewe wanaonyesha, wanadhihirisha wenyewe, hayupo.
Ila na mashabiki.
Yeye ana mashabiki, ashavuka huko.
Ndio watu wengi wamemind kwa nini Harmonize anacheza nyimbo Diamond Design na energy ya kutosha yani.
Mimi mwenyewe nimemind, sijapenda.
Hujapenda?
Sijapenda, na hiyo ndio sasa tunaizungumza hiyo issue ya brand. Lazima ujue kujibrandi.
Kwa maana walisha watu vyeni.
Tatizo la vyeni cheni kizito. Sasa issue kama ya cheni. Issue ya cheni ni kuchekesha kitu kimoja kaka. Ndio maana nakwambia Harmonize pia hiyo ni issue nyingine niliandika alivyofeli. Hivi hapa hivi. Vitu ambavyo Harmonize alifeli ni pamoja na kutumia miemko kwenye mambo yake mengi.
Afu kama hata Dodoma aliyafanya.
Aliyafanya hajatusikia, mimi hajanisikia sijui. Kwanza nikasema kujichekesha alipokutana na Diamond ule usiku kwenye ule uchochoro, hakupaswa kutoa sauti ile kama msanii mkubwa na mpinzani haikupaswa.
Umepania blaza, umepania.
Cha pili, kunengua viuno wakati Diamond ana perform kwa Masava. Huwezi wewe umekuwa Mose Iyobo.
Kama shabiki.
Haya, cha tatu kuchukulia vitu kawaida. Nilisema ameenda kama kutembea Zanzibar, which is not true. Huwezi kucheza ngoma ya mpinzani wako kiasi kile. Yaani sawa leo hii Kendrick Lamar ana perform afu Drake asimame. Si utakuwa nini ujinga huu? Kwa hiyo lazima Harmonize anapaswa ile sasa kucontrol emotion zake. Sawa, anaweza kawa unashabikia kitu but you have to be very clear. Yani hakikisha kwamba hauharibu image, hauharibu brand yako. The same, unakuja unamwona ALIKIBA, unavua chain, unataka kumvalisha. Umeona matokeo yake yalivyotokea pale. ALIKIBA ni mtu ambaye sio kumwendea hivyo.
Kama anazijua hizi.
Yaani ALIKIBA yeye ukitaka kumtumia kwa maslahi yako wewe anakukataa.
Labda mkubaliane.
Kwa sababu anajua yeye, labda kwa sababu anajua kitakachofanyika pale atakayepata manufaa ni Harmonize wala sio yeye. Yeye hataki mambo ya upepo ya namna hii, hana shida nayo.
Alikimbia.
ALIKIBA alivyokimbia kamvalisha nani?
Nini huyo?
Bien. Bien kachama mdomo. Zito. Zito. Sasa ule ni udhalilishaji.
Kwa maana nani ambaye anadhalilisha wenzake? Nani ambaye anadhalilisha wenzake?
Yeye kajidhalilisha kwa sababu asingevua cheni, yasingemkuta yale. Kulikuwa na sababu gani ya kuvua cheni? Yaani mimi hoja yangu ni kwamba chochote hautakiwi kufanya kama msanii mkubwa kama haujaplani. Usi freestyle mambo.
Hivi ulishawaza kwa nini ingetokea kwamba ALIKIBA ile chini angevaa nini kingetokea?
ALIKIBA asingeweza kuvaa ile cheni kaka.
Kwa chini kile kizito.
Sasa Bien anakuambia oh. Sasa inawezekana labda utani ama kweli, lakini ile kwenye issue ya branding, sisi ambao tumesoma brand, tunaijua brand, ile ameharibu. Manake kuna mtu shabiki, yani unajua kuna vitu, kuna shabiki asikilizi redio, yeye amekutana nayo kwenye mtandao, hiyo ndio imeisha hiyo. Jamaa kumbe anavaa vieni vizito namna ile, na hivyo anavyojiita Konde Boy kwamba labda ana vimudu, umeelewa?
Tembo.
Kwa hiyo maana yake inaonyesha nini? Labda ile fake sio ile cheni sio original, lakini kumbe inawezekana original. Kwa hiyo vitu hivi ni lazima uwe na script kuvifanya. Unaenda kwenye jukwaa unamsalimia Abby Chams. Abi anakukazia tena.
Alimuinua, kwa anamuinua pale.
Baadaye akainuka kumbato, yani kuna picha mbili tofauti. Video ya kwanza mtoto kakataa, video ya pili ndo kakubali. Kwa hiyo sasa usiende sehemu ukaonekana wewe ni kituko. Nenda sehemu onesha umefanya kitu bora.
Umezungumzia swala la Abby Chams, watu wanajiuliza Abby Chams kafuta nini pale? Hakuwa miongoni mwa wasanii ambao labda wapo kwenye performance. Ni vile Konde kama inavyosemekana ni mpenzi wangu twende kutengeneza vitu kama hivyo.
Sio wapenzi wale. Wewe unakwambia wapenzi nani?
So watu wanaamini hivyo.
Hamna upenzi wowote pale. Ile ni biashara tu kaka. Wewe Abby Chams unamtania wewe. Unamjua mama yake Abby Chams? Yaani usikute vile vyote vinavyoendelea Harmonize sio na rekodi mama yake yuko pembeni pale. Hakuna mapenzi pale. Na kilichotokea Abi nimpongeze sana. Abi ameenda kujifunza. Yaani kwenye maisha ni lazima tukubali kwenda kujifunza.
Kwa
Wasanii wengi wanafeli kuto kwenda kujifunza. Yaani kuna time hata kama wewe hujaitwa, ondoka nenda. Umeona Chino siku moja alienda South Africa na Chris Brown alikuwa ana perform pale.
Sure.
Alienda Chino, Dayo alikuwepo kule wanaangalia show. Unapata ni exposure ile. Unaona jamaa wanafanyeje hao? Umeelewa? Kwa hiyo yeye kwenda, na ukimwangalia Abi ni msanii ambaye anatengenezwa wa kimataifa. Amefanya kitu poa sana, networking muhimu sana. Huwezi jua ile jana alivyokuwepo pale amekutana na watu wangapi, katengeneza connection ya watu wangapi, umeelewa? Na ameenda mwenyewe, hajaenda sijui na mpenzi wake kama inavyosemekana, ameenda mwenyewe. Kila mtu ameenda mwenyewe pale. So muhimu sana.
Tumalize ya mwisho. Jux, mmoja kati ya watu ambao kwa hivi karibuni wapo karibu sana na Diamond lakini haendi. Sio vile ambavyo tunamtazama Diamond yupo juu na Jux awe pale. Shida nini?
Diamond, I mean Jux, swala aendi? Ah, sio kweli. Kwa sababu ukiniambia aendi nitakuuliza amefanya ngoma gani hajaondoka. Ngoma zake zote zinafanya vizuri. Na hata recent anatoa ngoma hapa zinatembea. Kwa hiyo nadhani Jux ni msanii ambaye mmoja kati ya wasanii ambao pia hawataki kuendeshwa na mambo ya upepo. Yeye ana lifestyle yake fulani hivi, very classic ya Kinyamwezi ile. Umeelewa eh? Ndio yuko nayo hiyo, na ni mshikaji wa karibu sana na Diamond. Exactly, nakubaliana na hilo. Mwaka jana kwenye Trace Music Award pale Rwanda alienda naye wakaperform Bora tu Enjoy kama unakumbuka. Japokuwa mimi hoja yangu kwa Jux simuoni kama msanii mwenye njaa ya kutoboa kimataifa. Simuoni huko. Yaani sioni effort zake.
Kama kalizika hivi.
Kama ameridhika hivi, which is natamani kumuona Jux akiwa kwenye level kubwa zaidi. Na ukimwangalia mtu kama Diamond, namna ambavyo anaondoka na ni washikaji, alikuwa na uwezo wa kumpa connection kubwa zaidi. Na Diamond sio mchoyo kama akikukubali. Na ndio maana hata ile Trace Music Award Jux ya kualikwa, Diamond akamchukua akaenda naye na ikapigwa bonge moja la show.
Kama familia.
Kwa hiyo natamani sana hizi effort ambazo zinatumika za kuwa karibu ziwe kibiashara ya muziki pia. Yes, so natamani sana nimuone kwenye engo hiyo, but ni msanii mzuri na yupo hapo, tumpe muda. Ameoa juzi, mambo ya honeymoon kule tunatoa matilio mengi kuliko tunayoingiza.
Bwana, tumalizie, waambie chochote watu ambao wanakutazama, watu ambao labda wanaamini vilivyomo vimo, labda wengine hawaamini hivyo vitu, waambie.
Utaposti?
Mimi napeleka.
Si hate na shape. Hate tuna shape. Msema kweli hapa, haja the credible. Tusitukane, tubishane kwa hoja. Kuna mtu amecomment kwenye page yangu sio muda mrefu ananiambia, kaka mimi nataka tuongee kwa hoja mimi na wewe. Nikamwambia sasa unataka ulingo wa ngumi au? Andika hapo, wewe unachoona mimi nimeandika siko sahihi.
Sema unajibu comment mwanangu.
Sasa mimi nikiwa na muda na wajibu. Yaani kwa nini niache nisikujibu?
Unatetea hoja zako.
Wewe una hoja, njoo andika pale kwamba bwana mimi naona 1 2 3. Mimi jana nilisema hapa kuna media fulani ilikuja kunihoji. Wakaniuliza kuhusu ngoma ya Harmonize Furaha. Niliongea wazi nikasema one of the best song kwa Harmonize. Mimi naongea tu mabaya. Furaha ni ngoma kali, na before nilisema X ni ngoma mbaya kuwahi kutokea toka Harmonize amefanya muziki, na anakuwa anatengeneza ngoma mbaya sana za kuwasema watu. Anapaswa kutengeneza ngoma za kimkakati za mipango. Kweli katoa X imefanya vibaya, imebuma, na mwenyewe ameachia Furaha. Furaha imeenda kuwa namba 1 kwenye chat mbalimbali kwenye za kimitandao, Boomplay, Audiomack, Spotify na maeneo mengine.
Ndio ngoma ambazo tunazitaka, na ile ni pure bongo flavor. Nilisema mimi Harmonize akifanya pure bongo flavor anafanya mziki mzuri zaidi na anaweza kutuvusha kwenye maeneo ambayo sisi hatutegemei kufika. Anaimba vizuri sana bongo flavor. Kwa hiyo maua tunatoa, na tukiona kuna vitu haviko sawa, sema ubaya ni kwamba wanakuwa na mabaya mengi kuliko mazuri, na wengine wana mazuri mengi kuliko that's it.
Mabaya. Baba, nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana. Waambie pia siku nyingine wasanii wanapokuwa wanatoka kama vile kwenye platform kubwa, ukiona una mtu unaweza kumshika mkono kuondoka naye, mchukue,
Si mpaka mwanao lakini
hata sio mwanao. Diamond kaondoka na wangapi? Kamchukua Zuchu, kamchukua D-Voice.
sasa ile si familia yake atawachaje ndani sasa. Ana ni voice.
Haya, ALIKIBA, Tommy Flavour sio familia yake? Keituga, Vanilla, Harmonize, Ibra sio familia yake?
Kweli kamtupa.
Ulimwona
Neno hilo.
D-Voice alienda kuimba pale kwenye Trace Music Award?
Alienda kujifunza tu. Jana kuimba.
Harmonize ukisema mimi naomba nije na msanii wangu kuja kujifunza, nani na ukatalia?
Tafsiri yake nini?
Ibra stahili kuwa Konde Gang. Hayo mengine sasa utanitafuta kwa muda wako. Kipaji cha Ibra kikubwa kuliko Konde Gang. Ndaisema hii. Ibra hastahili kuwa Konde Gang. Poor management. Konde Gang sio record label. Konde Gang ni kikundi. Label ina mipango, ina utaratibu, ina viongozi. Nani kiongozi wa Konde Gang?
Harmonize.
Harmonize, wewe kiongozi, wewe msanii. Vyote maamuzi yote unafanya wewe. Lazima kuwe na watu kaka, panel ambayo inakaa nyuma inaangalia. Tukipeleka ingoma sasa hivi tutatoboa tutoboi. Lazima kuwe na mtu ambaye anakuzidi wewe mawazo na akili.
Na ukubali kukaa naye.
Kwamba nyinyi lazima ukubali mawazo yake.
Mimi kanizidi.
Kwamba nyinyi, wewe unatoa X, Ibra anatoa EP ya ngoma tatu siku moja. Ibra hajaondoka hivyo mtandaoni. Mziki ni promotion, lazima utie hela, umpromote msanii wako, lazima umposti. Page ya Harmonize yote imejaa promotion yake za promotion za ngoma yake. Utasema huyu msanii wa Konde Gang. Msanii mwaka jana akatoa, mwaka 2024 katoa ile EP yake ya ngoma sijui ngapi. Hiyo ngoma haipo hata top 5 ya mitandao yote ya kusikilizia ngoma. Ukiangalia kwenye chati za mwaka jana mpaka mwaka huu. Unakuja tena unatoa tena ngoma zingine tatu, anasikiliza nani? Unatoaje video kumpeleka msanii wako duniani? Unafanya vipi promotion za kuipromote ngoma yako kwenye mitandao ya kijamii? Kulipia. Wasanii unawapigia simu wanakuambia bwana tunajipanga budget ya mafuta na nini tuje huko. Poor management.
Bwana, ndivyo ambavyo vimemaliza. Nasema poor management. Anaitwa Haja the Credible, nenda kamfuatilie kunako Instagram, jina hilo hilo. Thanks for watching.